Nirudie, labda sijaeleweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We mwenye kipaza sauti subiri kwanza. Unajua bahari ukitaka kujua kina chake unachukua mti unapima, inaingilika ama haingiliki. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barikiwe sana. Huku amefanya vizuri, huku ameniangusha mwenzangu na mimi huku mmeniangusha. Ndugu zangu, napenda kutumia nafasi hii kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku nyingine tena tukiwa tuko hapa tunaendelea kutumika katika hadhara hii. Ndugu zangu, katika jioni ya jana, kama tuna kumbukumbu nzuri, tulijibu swali la bibie anaitwa Zainabu. Yeye aliuliza kwa sababu gani mikutano hii mmekuwa mkikaribisha sana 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 Waislamu, sababu yake ni nini? Tukajaribu kuangalia Biblia na Quran, vikajaribu kutuweka wazi tupo katika njia moja, na haya hayajaanza leo, hata waliokuwa kabla yetu waliweza kuyafanya. Sasa tukawa tumemaliza jana, leo nina swali jingine. Swali la leo ni moja katika maswali muhimu sana, na ni moja katika changamoto ambayo inayowafanya wale ambao hawajabahatika kuwa Wakristo, imekuwa kikwazo kikubwa kufanya maamuzi na kumpokea Yesu. Swali lenyewe linaulizwa, je, Wakristo mnaabudu miungu watatu? Swali hilo. Ukiuliza swali limekujaje? Inaitikadiwa katika imani ya Ukristo kuna Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Sasa hayo maneno wanapoyasikia wale ambao hawajabahatika kuwa Wakristo, wanasema wallahi wabillahi, kama utaacha imani yako ukachukuliwa na Wakristo wakakupeleka kwenye maji ndumbwi, ushabatizwa, wallahi unakwenda kuabudu miungu mitatu. Unaacha wa kweli, unaabudu watatu. Sasa hili linapozungumzwa mitaani linawafikia, kwa sababu sisi washiriki tunaishi mitaani, tunachanganyika. Yawezekana wewe usilielewe hilo. Unatoka na gari unakwenda kazini, hujui mitaani kuna nini, lakini mitaani kuna songo mbingo. Sasa nikaona leo swali hili nilichukue tuweze kulileta hapa na kuliangalia. Je, Wakristo ni kweli tunaabudu miungu watatu? We Mkristo sikiliza, na yule ambaye labda aliyekuwa katikati, yani haamini amini, watatu mmoja, mmoja watatu, sikiliza. Nadhani baada ya muda mfupi majibu yatapatikana. Tatizo hili halikuanza leo, limeanza pale Yesu alipotamka maneno haya, na hapo ndio itakuwa mwanzo wa safari yetu. Msomaji, hebu tusomee katika Injili ya Mathayo 28, 18, 19. Na wakati wote utakapoisoma Kiswahili, mimi hapa nitaisoma kwa lugha ya Kiarabu ili tusimwache mtu. Tusimwache mtu.
Wasiseme oh kulikoni vimekwenda. 28:18.
28:18 Mathayo inasema, Yesu akaja kwao, Yesu akaja kwao
Naam. Rudia tena. Anasema fataqaddam Yesu ilaihi, fataqaddam Yesu ilaihi, Yesu akaja kwao.
akasema nao akawaambia,
Wakallahum.
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Naam. Anasema dafi'u li almulku samawati wal ardi.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Naam. Fayadhhabu bikulli al-umami kana tilmidh. Tupe habari.
mkiwabatiza
Falyamaduhu biismi al-abi wa ibni
kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
wa rohul qudusiya. Maliza.
na kuwafundisha kuyashika yote
Wata'allamuna ya'dhu kullihi
niliyowaamuru ninyi.
ana abi'adhu lakum.
Na tazama,
Basi natosha. Maneno haya Yesu anatamka, anasema mkawabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Baba, Mwana na Roho. Ikafundishwa. Sasa watu wakatengeneza dhana, wakasema jamani, hamjui wenzetu kule kuna Baba, Mwana, Roho watatu. Sasa kama mtu akijichanganya akaenda huko, anakwenda kuabudu miungu hii mitatu. Swali, hivi kama nchi moja ikatawaliwa na marais watatu, hiyo nchi itakalika? Marais watatu, mabunge matatu, waziri mkuu tena ndio watatu, sitakuwa kisasa? Wanasema ni balaa. Ili nchi iwe salama, rais awe mmoja. Dunia iwe salama, Mungu awe mmoja. Wenzetu wamepoteza chaneli, wameacha Mungu wa kweli, wakenda kuabudu Mungu watatu. Sasa maneno haya athari yake ni nini? Yanapompata Mkristo wa kawaida, hajazama katika maandiko, akafundishwa na kufundishika, iko siku kama alikuwa anaitwa Christina utakuta anaitwa Fatuma. Kama alikuwa anaitwa Joseph, usishangae uko siku akaitwa nani? Abdalla, kwa masomo kama haya. Sasa nikaona swali hili ni zuri, nilifikishie hapa tuweze kulijadili. Nawe ambaye unatufuatilia katika mitandao ya kijamii, una maswali, una maoni, andika 0 7 5 4 68 26 06. Uliza maswali utajibiwa. Sasa mbali na aya hiyo, karne ya 5, karne ya 6 akaja Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Alipokuja na yeye alitamka maneno gani? Msomaji, Qur'an 5:73.
nipo. Qur'ani sura ile ya 5 aya ya 73 inasema, 5:73.
Naam. Inasemaje? Naam. 5:73 Qur'an inasemaje?
5:73 Al-Karim.
Naam. Ukichelewa anaisoma hapa, laqad kafaru alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Unisome tafsiri huko.
Haya, 73 inasema, kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni watatu wa utatu,
Naam. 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 Mwenyezi Mungu ni watatu wa utatu. Tupe habari.
hali hakuna Mungu ila mmoja.
Naam. Maliza.
Na ikiwa hawaachi hayo wayasemayo, kwa yakini itawakamata adhabu ya uchungu wale wanaokufuru.
Naam. Naam. Basi natosha. Aya inasema laqad kafaru alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wama min ilahi illa Allah wahidu wa amma lam yaquluna latiyamasa alladhina kafaru adhabun adhim. Anasema wale ambao Hawataacha kusema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Anasema hawa mahala pao ni motoni. Kwa hiyo kitabu hiki kitukufu kinatuelekeza sisi, kinatupenda, kinasema kama mnataka uzima wa milele basi Mungu ni mmoja. Ukisema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, hawa watatu. Sasa je, ni kweli hawa ni waungu watatu? Yesu aliposema kwa jina la Baba na Mwana na Roho, je, hawa ni watatu au ni mmoja katika utatu? Msomaji, hapa sisi tunaenda taratibu sana.
Nipo.
Hapa tunafundisha, tunaenda neno kwa neno. We msomaji, Mwanzo 1:1 mpaka 3.
Nipo. Mwanzo 1:1
Kwa wale mwenzangu na mie, kitabu cha Mwanzo Kiarabu kinaitwa Takwin, kitaban Takwin, kitabu cha Mwanzo, suratul wahida ayatul wahida hata thalatha min al ayat. Isome Mwanzo 1:1 mpaka 3.
inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Naam, anasema fil badai khalaqa Allahu samawati wal ardhi. Twende msomaji.
nayo nchi ilikuwa ukiwa
Wa kanatil ardhi khubizan wa khaliban
tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
wa ala wajil ghafiratu dhulumatu
Roho ya Mungu,
wa ruhu Allahi. Rudia tena,
Roho ya Mungu
wa ruhu Allahi
ikatulia juu ya maji.
ala wajil mai. Mwisho wa kunukuu. Hapo anasema roho wa. Biblia haisemi roho ya. Narudia tena, Kitabu al-Muqaddas la taquluna roho ila Allah, bali kitabu muqaddas yaqulu roho wa, manake roho wa, siyo roho ya, roho wa. Sasa hapa tunapata picha, kumbe huyu Mungu ili awe hai lazima awe na nini? Awe na roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkutano, Bwana asifiwe. Narudia tena, hadha lillahi in kana alhayati fihi yujibu alai yakun roho. Ili Mungu aweze kuwa hai basi lazima awe na roho. Sasa nikuulize, kama Mungu ili awe hai lazima awe na roho, swali, je, Mungu na roho yake hawa ni miungu wawili ama ni Mungu mmoja na roho yake?
Mungu mmoja.
Tafakari. Narudia tena, Mungu ili awe hai lazima awe na roho. Sasa tunaambiwa roho wa, kumbe huyu Mungu ana roho. Sasa je, Mungu na roho yake waweza kuwa miungu wawili?
Haiwezekani.
Labda demokrasia kuzingatiwa. Wako watu watasema labda wawili. Haya, twende sasa wawili. Kama Mungu na roho yako atakuwa wawili, mimi hapa nimesimama katika mimbari, naitwa Yahya Omari. Swali, Yahya Omari, ili mimi niwe hai lazima niwe na roho. Swali, Yahya na roho yake, utasema Yahya wawili hao, si utaonekana na matatizo? Kwa hiyo mimi na roho huwezi kututenganisha, na kama utatutenganisha ukafanikiwa ukatutenganisha, basi inabidi kanisa lijipange idara kubwa nne. Idara ya kwanza wakachimbe kaburi. Idara ya pili kina mama wapike msosi. Idara ya tatu vijana wakaoshe mwili. Idara ya nne mashemasi washughulikie sanda. Sasa nini? Mwili na roho vimefanyaje? Vimetangana. Lakini huwezi ukavitenganisha, ndivyo Mungu huwezi ukamtenganisha na nini? Na roho yake. Ndio maana Yesu akasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho. Baba ni Mungu, Roho ni roho ya Mungu. Utasema wawili hao. Sije tuko pamoja nyie? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Sasa katika hilo, ndugu zangu, mimi nimekuja hapa nataka niwaachie zawadi. Na leo mtapata zawadi. Hebu nikuulizeni, hivi zawadi inaombwa? Si hata ukipewa sisimizi unasema alhamdulillah. Sasa mahubiri haya zawadi pekee ni kopi chache za DVD. Hayakufanyika hapa, alifanyika mahali pengine, lakini yanajibu hoja tata kama hizi. Kuna namba 1 mpaka namba 7. Jua likishazama, kuna kijana mmoja si amekalia wapi? We kijana, nyosha mkono, simama. Yule kule, yule punga mkono. Yule mjita. Sasa yule kule majita anaonekana ndio Mwarabu. Basi Mwarabu wa majita kaa chini. Yaani yule ndio mweupe kuliko wote kule majita. Ubarikiwe sana. Sasa tukimaliza, ukihitaji kopi pale na ukihitaji za hapo utatuona. Sijui tuko pamoja hapo. Sasa katika mazingira hayo, msomaji, kwa hiyo moja kwa moja Mungu na roho yake huwezi ukafanyaje ukawatenganisha.
Nipo baba.
Sasa kama huwezi kuwatenganisha, ile roho kama ni ya Mungu imetoka wapi? Je, Biblia imesema ni roho wa Mungu, Qur'ani inasemaje? Msomaji, wewe msomaji, 21:91 Qur'ani.
Nipo. Nipo. 21 21:91 inasema.
91 Qur'an. 21:91, wahida wa 20, wahida wa 90, 21:91.
21:91 inasema, na mwanamke aliyelinda, ndio hiyo,
Na wewe sema aliyelindwa tu, shauri yako.
ndio hii mwalimu.
Ndio hiyo hiyo hapa kifuatiagi kitu hapa.
Haya, na mwanamke aliyelinda
Nini?
uke wake,
Hapa anatajwa Mariam. Anatajwa Mariam, ile roho iliingia wapi akazaliwa mtoto akaitwa Yesu? Iliingia wapi na iliingia ingiaje? Ndio Qur'an inafanyaje? Inatupa taarifa. Rudia tena msomaji. Na mwanamke
na mwanamke aliyelinda uke wake, na tukampulizia katika roho yetu, na tukampulizia katika roho yetu,
sawa. Rudia tena. Nini? Ile roho ya Mungu, Mungu na roho yake. Roho yake kwa Mariamu akafanya, tupe habari,
na tukamfanya yeye na mwanawe
tukamfanya Mariam na mwanawe.
kuwa ishara kwa ulimwengu.
Naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sasa hapa tunapata picha, kumbe Mungu na roho yake huwezi ukawatenganisha, na roho yake hiyo ambayo huwezi ukatenganisha akaipuliza katika tumbo la Mariamu. Kuna watu wanajua hapa umemwacha Yesu. Kuna watu wengine ni Wakristo wazuri, walipokutana na hoja kama hizi akasema kumbe watatu. Alikuwa anaitwa Christopher, siku hizi anaitwa Abdalla, mwingine Kitwana, mwingine Kondo. Jioni ya leo kubali kurudisha jina lako kwenye kitabu cha uzima. Wakati ulipomkana Yesu na ulifutwa, sasa kuteleza si kuanguka. Leo kubali kufanya maamuzi. Hata we Mkristo lakini hujakamilisha Ukristo wako, umekuwa Mkristo jina, kwenye pombe upo, kwenye ngoma upo, kanisani huonekani, yani ni vurugu mechi. Leo kubali kufanya maamuzi ya kweli. Hata wale maustadhi wenzangu, wewe Waislamu marafiki zangu, jioni ya leo kubalini, kubali kufanya maamuzi ya kweli. Mimi nimesimama hapa, nimekuwa imamu msikiti huko hapo mbele Keko Magurumbasi, Masjidi Jamhuria, kwa daladala ukitoka hapa shilingi 400, ndani ya dakika 5 umefika. Na kama ingekuwa ni story ya kuzuga hii ninayozungumza habari za msikiti, nadhani wameshanifikisha mahakamani. Maana kila ninaposimama lazima niutaje. Na wewe nenda kaulize pale, ukifika pale uliza, nauliza kuna kijana mmoja lakini siku nyingi sana vijana wa mzee Sumaili Abdalla anaitwa Yahya Omar. Yule kashakuwa kafiri siku hizi, ndio majibu utakayoyapata. Lakini nimekuwa imam pale, nafundisha msikitini, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammad imamil haramaini wa sahibu jirati wa ala ali Muhammad faya ayuha mustaquna ru'ya Jamali salu alaihi wasallimu taslima. Si unaona alivyokaa vizuri?
Amin.
Leo nimebatizwa niko hapa. Wewe mwenzangu na mimi unangoja nini? Subhanallah, wallahi ningekuwa bado Mkristo, bado ningekuwa Muislamu, alafu nikasikia maneno kama haya, wallahi mngenibatiza ima kwa maji ya moto ama maji ya baridi. Ndugu yangu, kubali kufanya maamuzi. Wito wa leo, mtumishi wa Mungu atakaposema wangapi wako tayari kumpa Yesu maisha yao awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, rafiki yangu jitoe, hautapoteza, utakuwa umewekeza na Mungu atakusaidia. Hakuna Mkristo anayeabudu miungu watatu duniani, wewe ndio umeshindwa kuelewa. Sasa hapo tunaambiwa pumzi ikaingia katika tumbo la Mariam. Je, ile pumzi alizaliwa nani? Na alipozaliwa alizaliwa kama nani? Msomaji, leo swali limeulizwa kwenye Qur'ani, tunajibu kwenye Qur'ani.
Nipo
We msomaji, 3:45 Qur'ani,
3:45.
3:45 Qur'ani, Surati Al-Imran.
3:45 inasema, sura ya Mzee Imran
Naam, anasemaje?
3:45 nimeipata, inasema, na pale malaika waliposema,
Naam, wa idh qala limalaikati, malaika waliposema, ya Maryam
ewe Mariam, hakika Mwenyezi Mungu
inna Allaha
anakubashiria mwana
yubashiruki bikalimati.
kwa neno litokalo kwake, kwa neno litokalo kwake,
Twende. Kwa nini neno anasema yubashiruki kalimati minhu, kwa neno litokalo kwake.
jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na akhera.
Ismuhu Masihi Isa bini Maryam, sawa, wajia fi dunia wal akhirati minal muqarrabin, mwenye heshima katika dunia na akhira. Nani? Neno. Neno hili limetoka kwa nani? Kwa Mungu. Limeingia katika tumbo la Mariamu kama nini? Kama pumzi. Kwa hiyo Mungu na roho yake na neno lake. Utasema Mungu watatu hapa.
Haiwezekani.
Siji tuko pamoja nyie? Simseme Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ni Mungu mmoja. Kwa hiyo Yesu, Mariam akapata mimba. Baada ya kupata mimba, lakini ile pumzi ni roho ya Mungu, roho wa roho minallah, ni roho ya Mungu. Ikaingia katika tumbo la Mariam, Mariam akapata mimba kwa neno. Neno. Sasa huyu neno aliyezaliwa nani? Nani? Msomaji, Yohana 1:1
Nipo Injili ya Yohana, Injili ya Yohana sura 1 sema, hapo
1:1 mpaka 3 inasemaje? Anasema fil badai, hapo mwanzo,
mwanzo kulikuwako neno,
fil badai kana alkalimati, yani ile neno kalimati, wewe kumbuka kalimati ile ya kunywa chai tu basi, lakini kalimati Kiarabu maana yake neno, na ndio maana tumesoma Qur'an 3:45 inasema inna Allaha yubashiruki bikalimati, Mungu anakubashiria neno, kalimati, neno. Na hapa kwenye Yohana 1:1 kalimati inatajwa tena. Rudia tena msomaji.
hapo mwanzo kulikuwako neno,
Fil badai kana likalimati
naye neno alikuwako kwa Mungu,
wal kalimati kana inda Allahi wa huwa kalimati kana Allahi.
naye neno alikuwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo moja kwa moja hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu. Sasa ametokaje kwa Mungu? Ameingia katika tumbo la Mariam. Alipotoka katika tumbo la Mariam akaja kama nani? Akaja kama neno la Mungu. Sasa alipokuja kama neno la Mungu, kuna hatua nyingine ikafata, ndipo watu wakatufikiria vibaya. Hatua iliyofuata ipi?
Yohana 1:14.
Yohana 1:14 inasema,
Hapo ndo akazuka matatizo chungu mzima hapo. Anasemaje?
Biblia Takatifu inasema, naye
Na bado tunaenda na kalimati, rudia tena.
Neno
Wal kalimati
alifanyika mwili
wala jasada, alifanyika mwili.
akakaa kwetu,
Wajalastu bainana, akakaa kwetu.
nasi tukauona utukufu wake,
Waraaina majidahu, tukauona utukufu wake.
kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Naam. Na nini? Basi sasa neno sasa amefanyika mwili akaonekana. Sasa baada ya kuonekana sasa ndo atakase, sasa baada ya kuonekana na kutuwafundisha kwa jina la Baba na Mwana na Roho, wakasema mabwana hawa wanaabudu miungu watatu. Lakini kiukweli marafiki zangu, hakuna mtu anayeabudu miungu watatu. Tunaabudu Mungu mmoja katika Utatu Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe, ambaye ni Baba na neno la Baba na Roho ya Baba.
Amen. Amen.
Ni huyo mmoja. Naye siyasemi mimi, msomaji.
Nipo.
Waraka kwanza wa Yohana 5:7-8.
Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa kile kitabu cha Yohana 5 aya ile ya 8 inasema,
Naam. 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 Ndiyo.
Biblia Takatifu inasema, kwa maana wako watatu
Inasemaje? Maana wako watatu.
washuhudiao mbinguni,
Subiri kidogo. Sasa ukikamata aya hii, au yule ambaye anawashuhudia Wakristo wanaabudu miungu watatu, anakupiga aya hiyo pap. Anasema kwa maana kwa watatu washuhudia wapi? Kwa hiyo Wakristo mna miungu wangapi?
mbinguni, watatu
Takbir. Ukimwambia endelea, ukimwambia endelea, anakupa andiko. Anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu yafaa kwa nini?
la yafaa kwa mafundisho.
Kwa mafundisho. Hapo tunafundishwa mna miungu wangapi?
Watatu.
Hakupi kibali uteremke chini. Lakini ukiteremka chini unapata majibu. Vipi unapata majibu? Rudia tena kisha maliza.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba
Sawa. Wanatajwa sasa Baba
na Neno na Roho Mtakatifu,
na Neno, Baba, Neno, Roho Mtakatifu. Maliza.
na watatu hawa
Na watatu hawa.
ni umoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wito wangu jioni ya leo, wewe uliopata kusikia mafundisho upande wa pili, ukatengeneza dhana labda kuna watu wanaabudu miungu watatu. La, ni Mungu mmoja katika nafsi tatu: Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Wala hakuna anayeabudu miungu mitatu. Na huo ndio uwazi, na huo ndio kweli. Sasa kuthibitisha hilo, msomaji, hebu maliza mstari wa 9.
Aya 9 inasema, kisha wako watatu washuhudiao duniani,
Na tunaambiwa duniani pia wako watatu. Endelea.
wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa
Wa kwanza Roho na maji na damu. Maliza. Yaani roho, maji, damu.
hupatana kwa habari moja.
Basi tunaambiwa duniani wako watatu kivipi? Wangapi? Watatu: damu, maji, roho. Ili wewe uwe hai, ili mimi niwe hai, lazima niwe na vitu vitatu. Lazima niwe na roho, niwe na maji, niwe na damu. Naitwa Omari, naam, nakuja, lakini na vitu vitatu. Sasa uwezo ukasema sisi kina Omari watatu, kisa nini? Na maji na damu na roho. Si utaonekana wenda wazimu huo. Omari mmoja uhai wake umekamilishwa katika vitu vitatu. Mungu mmoja uungu wake umekamilishwa katika nini? Katika Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo hakuna miungu watatu. Labda sasa leo wewe, labda tukupe jina unaitwa Sefu. Tukiita wewe Sefu watatu njooni, sisi tutaonekana sisi wenda wazimu hapa. Unakuja peke yako, tutaonekana tuna matatizo. Lakini wewe Sefu mmoja, uhai wako umeambatanishwa na vitu vitatu: maji, damu, roho. Mungu mmoja, uwepo wake vitu vitatu: Baba, Neno, Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Mbali na hilo sasa, unajua tunasema demokrasia kuzingatiwa. Mwingine anaweza akasema hapana, watatu, ukamfundisha kulia, ukamfundisha kushoto, ukamfundisha, akang'ang'ana na kung'ang'ana, akang'ang'ana na kung'ang'ana. Mwambie sawa, nimekufundisha kuwa hatuna miungu watatu, tuna Mungu mmoja katika utatu mtakatifu, bado umeng'ang'ana. Sawa, nimekubali, sawa sawa, kama watatu, mwambie sawa. Lakini unaposema sawa, mwambie mbali na kusema sawa, na wewe naomba unifundishe hapa. Sasa aya zote sahau, huyu ondoke nayo. Msomaji, wewe msomaji, Qur'ani 34 35
Nipo. Nipo. Ndio. Qur'ani 34
35. Mwambie sawa, tumekufundisha utatu umekataa. Mwambie sawa watatu, lakini kama ni watatu na we nifundishe basi hapa na mimi nielewe. Hebu soma.
inasema, na wakasema,
Naam. Mungu ndani ya Qur'ani hasemi na nilisema. Rudia tena. Na wakasema.
sisi tuna mali mengi zaidi na watoto.
Naam. Tatu unasoma ngapi msomaji?
Sura ya 34 aya 35.
Ndio tumeachana mbali kabisa, yani kama Amazon kati kati ya msitu. Yani tumepotezana hata kwa tochi hatuonani.
Umesema ngapi bwana?
Usi unaona hapo? 2:34 35.
2:34,
Yaani hapo tumeachana kati kati ya msitu kabisa.
2:34 35, Surat al-Baqara.
Naam.
Na tulisema,
Marhaba, ndio hapo sasa. Rudia tena. Ndani ya Qur'ani Mungu anasema na tulisema,
Adam,
tulisema kumwambia Adamu, ewe Adamu,
kaa wewe na mkeo katika bustani.
wapi? Basi natosha. Anasema na tulisema. Muulize sasa, sisi kwetu kuna watatu, hapo naye wangapi? Ake hapa hakuna idadi hapa. Tulisema wangapi? Na tulisema kumwambia Adamu. Huku tumekwambia aliposema na tufanye mtu kwa mfano wetu, anazungumza katika utatu, umekataa, umeng'ang'ana tena mnaabudu watatu, sawa. Sasa na hapa tunaambiwa Mungu ndani ya Qur'an anasema na tulisema kumwambia Adamu. Sawa, kwetu kuna watatu, huko naye kuna wangapi? Sasa leo sasa unahitaji nini? Unahitaji upewe namba sasa. Nenda 35 hiyo hiyo 2:35.
2:35 inasema
Yaani ziko nyingi kweli kweli hizo haya, isome na hiyo.
haya 35, na tulisema,
Naam. Bado Mungu anaendelea kusema kwenye Qur'an, anasemaje?
Adam,
Na tulisema ewe Adam.
kaa wewe na mkeo katika bustani.
Naam. Bado anasema na tulisema, na tulisema. Wangapi? Kwetu idadi inajulikana watatu, kwenu wangapi? Haki hapa hakuna idadi hapa. Haijulikani kama 7, kama 11, sijui ndo mafungu. Inakuwa ni kizaazaa. Inakuwa ni kizaazaa. Kwa moja kwa moja lazima maneno ya Mungu hatuyasome kwenye mazingira kama hayo. Lazima ukubali kufuata falsafa na hao bali inakusudia nini. Sasa msomaji, hama hapo, hamia kwingine.
Nipo.
Qur'ani 460 na ngapi? Soma 770.
7 770, 770 nasema,
770, twende huko. 770 wakati tunaelekea kumaliza somo letu hapa. Haya, 770 nasemaje?
nakaribia kuipata
Aya sura ya 7 aya ya 170 anasemaje?
aya ya 100
7 surat 170 min al-ayat.
nimeipata.
Isome.
770 nasema, na wale
Naam. Ndio
wanaokishikilia kitabu
Mungu anazungumza na wale wanaokishikilia kitabu
na wakashika sala,
na pia wakadumu katika ibada ya swala.
hakika
Tena Hasemi hakika mimi.
Hapana.
Rudia tena.
Hakika sisi hatupotezi ujira wala watenda mema.
Naam. Basi natosha. Sasa uliza swali. Kama huku watatu saa huku kwenu pia kuna wangapi? Jamani, hivi kuuliza naye ni dhambi?
Sio dhambi.
Si unauliza tu. Ukiuliza unapata majibu, ah, kumbe watano, haya. Kumbe wawili. Lakini ukimbana mtu anakwambia, ah, bwana hapa Mwenyezi Mungu anasema. Unajua bwana, ya mambo yanafurahisha sana. Niliongea na rafiki yangu mmoja Muislamu, sasa hivi ni marehemu, anaitwa Yahaya Hosea Kiando, sasa ni marehemu. Nilimuuliza, baada ya kumuuliza akasema, unajua hapa Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani akisema mimi, tulisema, tulifanya, sikana kwamba wako wawili ama watatu ama wanne, ni mmoja, lakini anaongea katika lugha ya kujitukuza. Yaani ni mmoja lakini anafanyaje? Anajitukuza. Nikamuuliza hivi, kwenu ni mmoja, akijitukuza anaendelea kuwa mmoja. Kwetu ni mmoja, akijitukuza wanakuwa watatu. Haki ipo wapi sasa? Kama sisi, kama kwenu anajitukuza, na sisi pia kwetu vile vile anafanyaje? Anajitukuza. Tatizo liko wapi? Akanielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Marafiki zangu, jioni ya leo kubalini kufanya maamuzi. Mlango uko wazi. Hakuna njia ya kuurithi uzima wa milele isipokuwa ni kumwamini Yesu tu pekee. Fungua mlango wa maisha yako, wito unapotolewa, jitoe, fanya maamuzi ya kweli. Nakwambia hautajuta, bali utasema sijuti kwa maamuzi niliyofanyeje, niliyekuwa nimeyafanya. Msomaji, we msomaji, 10:30 Yohana
Nipo. Nipo. Injili ya Yohana sura ile ya 10.
10:30, wakati naelekea kumalizia malizia, japo nimepoa dakika kadhaa hapa.
Yohana sura.
CD hizi mkizitaka, yule pale Mwarabu wa Majita atakusaidieni.
Biblia inasema mimi na Baba, mimi na Baba tu umoja.
Inasemaje? Rudia tena. Mimi na Baba na Bwana Yesu asifiwe. Sio watatu tu, umoja. Umoja kivipi? Watu wanashindwa kuelewa. Labda nikupe mfano uliokuwa hai. Leo unaziona kuna waya za umeme zimepita hapa, hizo hapo mbele yetu leo, lakini tupo kwenye karne ya 21. Science, teknolojia iko juu sana, lakini mpaka leo hakijavumbuliwa chombo cha kuchota umeme wote wakaufyonza kutoka katika waya, kisha wakaweka ndani ya pipa. Sasa wakaitwa wananzengo, jamani njooni, kile kinafanyaga taa inawaka, kakichungulieni, kipo ndani ya pipa. He, kumbe uko rangi nyeusi, he, kama njano njano, kipo hicho kitu. Hakuna umeme ndani ya waya, waya ndani ya umeme, ukigusa umekwenda. Mungu ndani ya Yesu, Yesu ndani ya Mungu. Ukikataa jikoni, sio kuota moto ama kula chipsi, kuungua. Sije mnanielewa nyie? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wito wangu jioni ya leo 7:24 Mathayo, fungu la mwisho, na we mwenyekiti sasa uje hapa.
Mathayo sura ile ya 7.
7:24, neno la mwisho nawaachia, lakini baada ya jua kupunga basi mtafuata ile meza, mtasaidiwa na mahubiri.
Biblia inasema
Wewe ngoja kwanza, matangazo muhimu. Wewe nadhani vipindi vile unasikiliza kwenye redio bila ya wadhamini utakisikiliza. Matangazo pale, jua likizama kwa Mwarabu pale, pata CD yako utakwenda kuvinjari. Na wale wanahitaji ya hapa watatuona. Nitaongea na watu wa mitambo hapa watatuona, kwa sababu wao wanapiga picha, mimi naongea. Sasa si atakuwa yampiga picha ama ya muongeaji, tutaongea. Lakini njoo na flash yako yapo utayapata. Wewe msomaji, ngapi ngapi?
nipo 7:24.
Hiyo hiyo.
Basi kila asikiaye maneno yangu
Yesu anasema kullu man yasma kalimati, Asikiaye maneno yangu tu wayafialu bihi, na kuyafanya,
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili
yushabihu lahu rajul yaqil, atafananishwa na mtu mwenye akili.
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Bana baitihi ala aljabali, amejenga nyumba juu ya mwamba.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Alimumtwara alghadi, sawa, pepo zikavuma. Naam, kwa sababu basi tunaposikia maneno ya Mungu alafu umeyasikia, umeyaelewa, alafu ukashindwa kuyafanyia kazi, siku ya mwisho utakuwa na udhuru. Anasema umeyasikia alafu ukuyafanyia kazi, ni sawasawa umejenga nyumba yako juu ya mchanga, lakini ukiyafanyia kazi ni sawasawa umejenga nyumba yako juu ya mwamba. Wito wangu jioni ya leo, kubali kujenga nyumba yako juu ya mwamba. Kivipi? Ni kusikia maneno ya uzima na kuyaamini na kuyafanyia kazi, na Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkutano, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wa hadha, assalamu alaikum wa afu minkum. Mungu awabariki. Karibuni jioni ya kesho. Ewe sasa omba sasa.
Basi tusimame tuombe. Baba na Mwenyezi Mungu ishie milele zote, asante kwa ajili ya kipindi hiki kilichopita. Ninaomba kila aliyesikia, gusa maisha yake ili upendo wako uonekane katika maisha yake. Ndivyo tuwaombeavyo watu wanaofuatilia vipindi hivi, wakumbuke, watie nguvu, wainue katika jina la Yesu. Amen.
Amen.